Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 35. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zake ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nastaajabu sana mlinzi kutonijua hata kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu hii ya 35. Ngoja kwanza kaka. Yaani ndo tuseme kwamba leo umenisahau kabisa mimi? Mimi ndo yule Felix uliokuwa unanitania unaniita mzee wa masauti. Niangalie vizuri kwanza bwana. Nilijaribu sana kuzungumza kujaribu kumwaminisha yule mlinzi kwamba mimi ni Felix mwenyewe, lakini wapi hakuweza kabisa kunielewa. Akanifukuza pale mkuku mkuku bila hata kunisikiliza tena. Niliondoka pale nikiwa na hasira. Nilikuwa na hasira sana. Kabla sijafika mbali, nikaamua nifanye jaribio la kwanza kujithibitisha kama ni kweli sionekani kama Felix katika macho ya watu waliokuwa wakinifahamu kama Felix. Nikaingia katika moja ya saluni ya kiume iliyoko karibu na stendi ya daladala ambayo ndio nilikuwa nikipendelea kwenda kusawazisha nywele zangu. Niliingia kule saluni. Karibu. Akanikaribisha kijana mmoja ambaye mara zote ndiye aliyekuwa akininyoa kichwa changu kwa mtindo niliokuwa nimemzoesha ninyoe hadi pale kulipokuwa hakuna haja tena ya kujitambulisha. Aliukariri kabisa mnyo wangu, lakini ukaribishaji wake wa siku ile ulionyesha kabisa kwamba anayemkaribisha hakuwa akimfahamu, alikuwa hamjui. Asante, ni aje? Nami nikamsalimia kiugeni ugeni ili kuendana naye. Fresh bana, karibu nikuhudumie. Hapana, leo sinyoi. Bila nilikuwa na shida mara moja, naomba tuzungumze. Nikazungumza nikiwa namtazama yule kijana huko naye akiwa anatazama pia. Tulisogea pembeni kuliko kuwa na makochi. Tulikaa, akakaa tayari kunisikiliza. Sasa mwanangu, mimi nilikuwa na shida moja. Nikaanzisha mazungumzo kumweka sawa. Namuulizia Felix. Felix yule mtangazaji wa redio ya hapo nyuma ama? Ya, huyo huyo. Ongea na kusikia. Nimefika hapo ofisini kwao wakanizingua sana. Nikasikia kwamba wewe ndio unafahamiana naye sana. Ya, ni mshikaji wangu sana yani. Basi vizuri. Sasa mimi nahitaji nambari yake, maana kuna michoko yangu fulani hivi nilikuwa nahitaji anidakishe. Namba yake? Kijana kanihoji huku akiwa anatazama vizuri usoni. Ndiyo babu. Ukinipatia utakuwa umenisaidia kichizi, yani mwanaume mwenzio. Alafu Felix mwenyewe ametoka hapa muda sio mrefu yani. Yule kijana alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale kochini. Moyo wangu ulitetemeka kidogo mara baada ya kauli ile. Nilikuwa na shauku sana kutaka kujua yule Felix alikuwa ni Felix gani. Yule kijana karejea akiwa na simu yake mkononi. Dalika, una simu hapo, andika nambari zake. Akaniuliza swali hilo huku macho yake akiwa akayapeleka kwenye kioo cha simu yake. Ya, hapana. Sina simu, lakini ukinitajia nitazishika tu kichwani. Nilizungumza ile kusudi nisikie namba hizo kama ni zile nilizokuwa nikitumia mimi kabla ya simu yangu kupotea. Au zilikuwa ni nyingine tofauti na zile. Akaanza kunitajia. Nilibaki nimedoa mara baada ya kutajwa namba zile zile ambazo zilikuwa ndio zile nilizokuwa natumia mimi. Nilikuwa nimedoa tu mara baada ya kuzisikia. Vipi, umeshazishika tayari? Swali hilo ndilo lililokuwa limenitoa kwenye mdua ule. Ya tayari. Nashukuru sana. Barida. Nikanyanyua pale nilipokuwa nimeketi na kufuata mlango tayari kwa kuondoka. Mwili wote ulikuwa umechoka kwa mambo yale yaliyokuwa yanaendelea kunitokea. Nikatoka mle ndani na kisha kuelekea nje. Nikazipiga hatua za polepole nisijue kabisa na wapi nilikuwa naelekea. Nilikuwa sijui. Kipindi nikiwa katika mwendo huo, kuna wazo likanijia ghafla katika kichwa changu. Wazo hilo lilipita na kunasa katika akili yangu mithili ya chuma kinasavyo kwenye sumaku. Nikaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuwahi kulifanikisha wazo hilo. Hatua zangu ziliishia kwa wakala wa usajili wa laini za simu za mkononi. Nilisimama mbele yake kabla ya kunikaribisha kwenye benchi lililopo kwenye ofisi yake hiyo lililokuwa limejengwa kidesign tu kwa kusimamisha mwamvuli, na kisha nikaketi. Nikusajilie laini gani kaka? Akaniuliza swali hilo hata kabla sijajieleza. Hapana. Sitaji kusajili laini. Nilikuwa nahitaji kurejesha namba iliyopotea.
Da, yamepotea tangu lini? Ni kama siku mbili hivi au tatu nyuma zilizopita. Nilijibu huku nikiwa nachezesha macho yangu kuvuta kumbukumbu. Andika hapa hiyo namba pamoja na namba nyingine 5 ambazo ulikuwa unawasiliana nazo mara kwa mara. Akazungumza yule dada huku akiwa ananipatia karatasi na peni. Nikaandika na kisha kumpatia. Mara baada ya kupita muda kidogo, dada akaanza kuzungumza. Kaka, laini yako kuna mtu anaitumia. Kuna mtu anaitumia? Nikauliza kwa mshangao. Ya, mpaka muda huu anaitumia? Ndio, na inaonyesha iko hewani tangu siku hizo ulivyosema. Nikainamisha uso wangu chini nikiwa najipiga kwenye paji la uso kwa kutumia kiganja cha mkono wa kulia. Iliibiwa au? Yule dada akaniuliza. Nikanyanyua kichwa changu. Sikuona tena hata umuhimu wa kumjibu. Niliondoka huko nikifikiria kwenda nyumbani kwa Hansi Marceline ambaye niliamini kabisa alikuwa na majibu ya maswali yangu yote. Nilikuwa naamini vile. Kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.